Wananchi 8,400 wa kijiji cha Galangal wilayani Hanang' mkoani Manyara wanaotembea umbali wa kilomita 15 kufuata huduma ya afya katika kata ya Bassotu wanatarajia kuondokana na adha hiyo baada ya zahanati yao kukamilika. Ujenzi wa zahanati hiyo umegharimu kiasi cha shilingi milioni 65 ambapo wananchi wamechangia shilingi milioni 32 na halmashauri ya wilaya imechangia shilingi milioni 33. Kaimu mganga mkuu wa halmashauri ya wilaya ya Hanang', Jacoracha Diamond, amesema ujenzi wa zahanati hiyo ulianza mwaka 2013 na kukamilika mwaka 2017.
Halmashauri kwa kushirikiana na wananchi ina mpango wa ujenzi wa nyumba ya watumishi katika zahanati hii na kuhimiza serikali ya kijiji kuchangia utekelezaji wa maji katika eneo hili. Kukamilika kwa ujenzi wa zahanati hii itakuwa ni faraja kwa wakazi wa kijiji hiki na vijiji ambavyo wamepata huduma za afya katika zahanati za Bassotu na Dawari ambazo zipo takriban kilomita 15 kutoka eneo hili.
Mkazi wa kijiji cha Galangal, Esther Masai, amesema kukamilika kwa zahanati hiyo kutamaliza kero ya muda mrefu ya kufuata huduma ya afya umbali mrefu.
Huduma ya kufunguliwa jengo hili na serikali.
Tayari tuna wataalamu hapa na wanatibu watu.
Huduma hii itolewe mapema kwa sababu tunapata shida kwa watoto na kina mama wanapopata hali ya kujifungua. Hivyo tunaomba mkuu wa mkoa utusaidie kwa mapema.
Jambo la pili, nimeambiwa mnataka shamba. Nataka niweke wazi hapa kwamba serikali haina mpango wa kurudisha shamba.
Tumeteseka sana kupata huduma ya afya mbali.
Naye mkuu wa mkoa wa Manyara Alexandar Mnyeti amemwagiza mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya hiyo Bryson Kibasa kuhakikisha zahanati hiyo inaanza kutoa huduma mara moja ili wananchi hao wapate huduma ya afya kwa ukaribu zaidi.
Zahanati hii ni nzuri. Sasa nikuagize mkurugenzi ifunguliwe mapema. Mkurugenzi bwana, ifungueni mapema, tuma wataalamu hapa waje mapema, kazi ianze na wananchi wapate huduma. Mpaka lini utakuwa tayari umeshaleta wataalamu?
Tunakamilisha nyumba ya mganga ipo hapa jirani na tumeingiza kwenye mpango wa CDG ambao fedha nategemea zitatoka ndani ya mwaka huu kabla ya kuisha mwaka wa fedha. Na kwa sababu katika risala yetu pia tunazungumzia swala la watumishi, ninaomba tukamilishe ndani ya mwezi huu. Kubwa wanakwenda mbali. Tuna zahanati tumefungua jirani inaitwa Mulbau, ni mbali Mulbadau, lakini wanalazimika wengine kwenda Bassotu ambapo.